Alo mama mkwe. Eh, ni mimi Anombi, kijana mwenye ameoa msichana wako. Sasa mama mkwe nilikuwa nataka kukwambia, unajua msichana wako sasa ameweka makucha ingine mrefu. Makucha mrefu sana. Hata watu wanasema oh, anakaa shetani. Hizo makucha unajua anashindanga hata akifanya hivi kacha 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 kacha. Eh, kila wakati. Alafu sasa sijui nani amemfunza kutafuna bigiji. Hey, anatafuna bigiji, anatafuna vibaya sana ile ya ngam ngam. Alafu kwa hiyo bigiji tena anaunda hizo ma nini zinafura, anaifurisha hiyo bigiji alafu inapasuka inafanya just imagine hizo ndio vitu siku hizi anafanya. Anyway, hiyo sio kitu nilikuwa nimekupigia. Sasa tena shida ingine yake ni unaona sasa ako na makucha mrefu. Sasa hii tukikula ugali anawi mikono, anawi mikono sasa. Eh, na unajua anakuanga ajui kukula na hiyo makucha. So anaingiza hizo tu makucha kwa ugali, mikono zote mbili, you can imagine. So na alafu anawi. So tukienda kulala, mi usiku nasikianga tu nga nga. Kumbe sasa anatoa maugali kwa hizo makucha anakula kama tumelala. Eh, anafanya hivyo, anakula kula hata huku kwa mikono huku unapata na umauma. Anajiumauma, anaumauma sasa anatoa toa hizo ugali na hajanawa. Sasa unaweza imagine. Sasa hata jana usiku pia nilimpata sasa kumbe sijui anatoa wapi magazeti. Sasa magazeti ndiyo anawekelea mboga na hiyo ugali yenye imekwama kwa makucha na ingine imekaukia kwa mkono ndio anakula nayo. Eh, hebu imagine sasa. Sasa mimi tabia nashindwa. Sasa huyu msichana wako sijui tutamsaidia aje. Hebu muongelesheni. Hakuna haja ya kumwongelesha. Kwa nini? Hata wewe unafanya hivyo mama mkwe? We. Na sasa wewe venye unashikashika ng'ombe huko wa sawa, wacha basi. He. Sawa basi, kwa heri mama mkwe. Aya, bye.